A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam popote pale ulipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaombea atakabali amali zenu na amali zetu inshallah katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Leo tutaweza kuongea kwa ufupi sana kuhusiana na al-i'tikaf. Katika riwaya inapokewa kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba innahu qama awwal laylatin min al-ashri al-awakhir au min al-ashri al-awakhir, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama katika nyusiku za mwisho, yani siku 10 za mwisho, min shahri Ramadhan, yani katika mwezi huu, mwezi wa Ramadhan. Fahamada Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kusema, ayuha nnasu, enyi watu, qad kafakumullahu aduwakum, yani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amethibiti maadui zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawaweza maadui zenu, minal jin, yani maadui katika majini, wal ins, na maadui katika watu. Wa wa'adakumul ijaba, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaidieni kuwa atakuwa ni mwenye kuwajibu. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni, basi niombeni mimi, astajib lakum, nitakuwa ni mwenye kuwajibu. Waqad wakala Allahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakilisha bikulli shaitanin marid, kwa kila shaitani ambaye kwamba yuko nje haki, sab'at mal amlak, yani kila shaitani yuko na malaika saba. Falaysa bimahlulin hatta yanqadhiya shahrukum hadha, yani huyo shaitan hatakuwa ni mwenye kuachwa hadi mwezi huu iwe ni yenye kuisha, yani mwezi wa Ramadhan. Ala wa abwabu samaa mufattaha, basi milango ya mbingu ni zenye kufunguliwa, min awali leila, yani kuanzia mwanzo wa mwezi wa Ramadhan, kama vile tunavyopata katika hadithi nyingine pia. Anasema Mtume, ala wa abwabu samai mufattaha min awali leila min, yani milango za mbinguni ni zenye kufunguliwa, min awali leila, yani kuanzia mwanzo wa usiku, min, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ila akhiri leila min, hadi usiku wa mwisho ambaye kwamba ni usiku wa kuingia mwezi wa Shawwal. Il ala wadduafi maqbula, basi katika mwezi huu utakapoomba chochote itakuwa ni yenye kujibiwa. Hii hadith ni ya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inaendelea inasema, wabaraza min baitihi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kutoka kwake nyumbani, waatakafahunna, na akawa ni mwenye kufanya itikafu katika siku hizi, wa ahya llaila kullahu, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kuhuisha usiku nzima katika siku hizi ambayo kwamba alikuwa anafanya itikafu. Wa kana yaghtasilu, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anakoga kula lailatin baina al-ishaain, yani alikuwa anakoga katika kila usiku baina ya isha, yani baina maghrib na isha. Maana ya itikaf ni nini? Maana ya itikaf ni kwamba huwa almakthu au allabth fi almasjid. Maana ya itikaf ni almakth au almakth au allabth, yani ni kubaki fi almasjid, msikitini, biqasdi taabud, kwa kukusudia ibada, fihi, yani msikitini, lillah, yani kwa kukusudia ile ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asas na msingi wa itikaf ni mtu kufanya ile ibada, lakini kwa kukusudia taqarrub, yani kwa kukusudia kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina kufanya itikaf kwa kujionyesha. Hapa ni kwamba inamaanisha ikiwa utafanya itikaf kwa kujionyesha, inamaanisha itikaf yako itakuwa ni batil. Itikaf ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba tunakumbuka katika aya 125 katika Suratul Baqara. Inshallah mtarejea mtapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Na msingi wa itikaf inakuwa ni siku tatu, yani siku tatu mfululizo pasina kukata. Na itikaf huwa ni mustahab, yani ni sunna, sio wajib. Ingawaje kuna wakati itikaf inakuwa ni wajib, lakini inshallah tutakuwa ni wenye kuongea kuhusiana nayo. Lakini itikaf ni mustahab katika asili, yani katika asili, yani sio lazima, sio wajib wewe kuja na kufanya itikaf. Lakini kuna wakati itikaf inakuwa ni wajib, yani inakuwa ni lazima, lakini kwa sababu kadhaa. Yani wewe ndiye ambaye kwamba unaweza sababisha itikaf kuwa ni lazima. Kwa nini unaweza sababisha? Sababu ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa, uweke nadhiri kwamba mimi ninadhiria kufanya itikaf kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani naweka nadhiri kwamba nitafanya itikaf. Ukiweka hiyo nadhiri ya kisheria ni kwamba hiyo itikaf itakuwa ni wajib kwako. Au uje na yamini. Yamini ni kuapa na jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mfano itakapofika mwisho wa siku hizi 10 nitakuwa ni mwenye kufanya itikaf, au kando na siku hizi 10 nitakuwa ni mwenye kufanya itikaf. Kwa hivyo yamini pia ina dauri yake ya kufanya itikaf kuwa ni wajibu. Pia uje na ahadi, umwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nitakuwa ni mwenye kufanya itikaf. Hiyo kuja na ahadi, yani kumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia itasababisha itikaf kuwa ni wajibu, wakati ambao kwamba tumeona kwamba itikaf katika asili ni mustahab. Na pia itikaf inaweza kuwa ni wajib kivipi? Kando na hizi nukta tatu ambazo kwamba tumesema, kando na mtu kuja na kiapo, mtu kuweka nadhiri na mtu kutoa ahadi, pia inaweza kuwa ni wajib ya kwamba kijana mkubwa anaweza andika mtu na kumlipa fedha au kumlipa hela, ili yule mtu awe ni mwenye kumlipia baba ya huyu aliyetoa ile hela, awe ni mwenye kumfanyia kumkalia itikafu hizo masiku ambazo kwamba watakubaliana. Kwa hivyo yule aliyepatiwa hela kwake itakuwa ni wajib itikaf. Kwa nini? Kwa ajili baada ya kupita huo muamala. Na wakati pengine mtu anaweza uliza wakati gani itikaf inaweza kuwa ni wajib? Maana yani afwan, wakati gani inaweza kuwa ni mustahab, na mustahab inaweza zidi zaidi na inakuwa na thawabu nyingi.
Wakati wa itikaf nzuri, yani waktuhu al-afdal, yani wakati ambao kwamba ni bora zaidi ya itikaf ni mwezi wa Ramadhan, na wakati wake nzuri zaidi ni siku hizi 10 za mwisho. Unaweza kuja na itikaf. Swali nyingine ni kuwa je, inajuzu mtu kukata itikaf? Mathalan amemaliza siku moja akate, mathalan amemaliza siku mbili akate. Ni kwamba anasema yajuzu qat'u al-itikaf al-mustahab, inajuzu kukata itikaf ambaye kwamba ni ya mustahab, wa mughadarat al-masjid, na kutoka msikitini, bihaith yaudu al-insan ila halatihi al-i'tiyadiyya, kwa kiwango ambacho kwamba mtu anaweza rudi kwa hali yake ya kawaida, fil yawmayn al-awwalain. Wa amma idha madha naharan ala al-mu'takif fa innahu yajibu alayhi an yukmila i'tikafuhu ila fi athalith, yani itakapoisha, kwa mukhtasar, itakapoisha siku mbili haijuzu yeye kukata hadi akamilishe siku ya tatu. Lakini ikiwa ni siku moja, akimaliza mchana mmoja, basi inamaanisha kwamba anaweza kata itikaf na kurudi maisha yake ya kawaida. Ala taban, inshallah baadaye tutaweza kueleza katika vikao vingine na tutaweza kufafanua hali hii inshallah taala. Ama ile ambayo kwamba haijuzu kukata, ambayo kwamba tumeongea kuhusiana nayo, ambayo kwamba inajuzu kukata ni ile ya mustahab, ni itikaf ambayo kwamba ni mustahab. Ama itikaf ya wajib la yajuzu kat'u, yani haijuzu kukata hiyo itikaf ya wajib, kwa ajili utakuwa unaenda kinyume na nadhiri, utakuwa unaenda kinyume na ahadi, na utakuwa unaenda kinyume na kiapo, na pia kama umeajiriwa utakuwa unaenda kinyume na ile ujira. Tuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.